Funika macho yako tupate kuomba. Bwana Yesu, nikushukuru, asante kwa neema yako kwa jioni ya leo. Umetupa ulinzi, umetupa neema ya kukanyaga hapa tena. Nitumie kama chombo chako kinachopaza sauti. E Yesu, ninaomba weka muhuri maneno haya, asiwepo hata mmoja anakataa anasema sikusikia na wala sikuambiwa. Baba, tusaidie wote, ukatufundishe na utusaidie Bwana tukayaishi maneno haya, maana uko tayari kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Asante Yesu, sema na watu wako sasa, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Katika somo langu la siku ya leo ni somo ambalo ni mwendelezo wa asubuhi ya leo, ambapo tuliweza kujifunza habari jinsi shetani amezidi kulikokota kanisa. Shetani ametumia mbinu nyingi ambazo shetani ameingia ndani ya kanisa. Wachungaji wamelala, washirika wamelala, wamejikuta wameingia kufanana na dunia. Kanisa limefanana na dunia, waimbaji wamefanana na dunia, uimbaji umefanana na dunia. Miziki ya kishetani tumeona imeingia ndani ya kanisa, na shetani amefanya mbinu. Waumini wengi wamepagawa mapepo, wakiamini ya kwamba wananena kwa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha. Nimekuonyesha asubuhi ni jinsi gani kanisa linazani kunena kwa lugha ndio kipimo cha Mkristo kujawa na Roho wa Bwana, na yule ambaye hajanena ile lugha, maana yake ni kwamba huyo hana Roho Mtakatifu. Nikakwambia kunena kwa lugha kusikutishe, maana shetani yuko kazini, ana uwezo wa kuigiza lugha zote, na hakuna lugha ambayo shetani utamficha. Na watu wengi wamekuwa watu wa ajabu ya kwamba shetani hajui lugha. Shetani anajua lugha zote, kwa maana yeye anaijua lugha ya mbinguni na ya duniani, na anajua lugha zote, makabila yote anajua. Sikiliza, kwa shetani anajua kila kitu, na wengi wamekuwepo na propaganda ya kwamba shetani tunamficha. Nimekuambia katika nyakati hizi usije ukatishwa na anayenena kwa lugha. Nyakati hizi shetani atafanya ishara na maajabu yanaonyesha kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana. Wapo wengi wametekwa na mtu anayenena kwa lugha. Lakini asubuhi ya leo na jioni ya leo ninataka nikwambie ya kwamba Bwana anataka ufunguliwe. Bwana anataka usimame katika kweli. Bwana anataka umsubiri ukiwa mtakatifu pasipo kujikwaa. Lazima uzijue silaha za shetani anazozitumia, mbinu zake. Ukishajua silaha anazotumia ni rahisi kukwepa na kumshinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama utajua silaha za shetani hautaweza kumshinda. Lazima unapotaka kupigana na adui yako lazima ujue jinsi ya kupigana. Mimi nimefanya michezo ya ngumi kipindi fulani, nimesoma chuo cha kupigana, nimesoma college. Yaani kuna roho ambazo unaambukizwa, roho za kupigana. Nimesoma chuo pale Mwanza cha kupigana college. Kwa hiyo nina uwezo wa kupigana watu watano kwa wakati mmoja, na nikawapiga ndani ya dakika 2. Lakini ndani yake pia kuna uvuvio fulani wa kipepo, ambapo kuna ishara unapofika level za kupigana, kuna roho na kuingia. Kwa mfano, kuna Mungu akina Bruce Lee, watu wapiganaji. Kuna mtu ambaye anaitwa Bruce Lee ambaye aliunda staili za kupigana, tekniki za kupigana. Unajua, ukiwa unajua kupigana, ukitaka kupigana na mtu utamsoma hata namna anavyo react action, namna ya kukaa kupigana kwake utajua. Sasa sisi ambao tumepitia mafunzo kadhaa, maana mimi nilikuwa mkorofi sana, nilikuwa siongei na mtu mara mbili, na kama sijapigana siku 2 nitatafuta ugomvi mpaka niupate, na kama mtu akinipiga nitahakikisha kesho nitakuja na plani mpya. Sikiliza, lakini ilikuwa tunafundishwa ili mtu uweze kumpiga hata kama umejifunza.
Naye sasa mmechokozana, mmepigana, lazima ujue advantage ya kumwataki ili kusudi uweze kumpiga. Sikiliza nikwambie, huwezi kumshinda adui yako kama haujaweza kujua skills anazotumia kwa ajili ya kukupiga ama kukuangusha. Lazima usome staili, lazima ujue mbinu, ndipo uweze kumkabili. Majeshi mengi duniani yanafundishwa namna ya kupigana, lakini hakuna jeshi linaloweza kuvamia nchi fulani kupiga. Lazima litume mbinu za kupeleleza ili uweze kusoma namna gani ya kuingia kupigana. Na ukisoma kwenye Biblia, katika Biblia wana wa Israeli wanapelekwa Kanaani, lakini Mungu anawaambia mtaua watu kadha wa kadha kwenye miji na kuiteka ili iwe mali yenu. Lakini walifika sehemu wakakwama, ilibidi watume wapelelezi waende wakatumu wakapeleleze mahala ambako walikuwa wanajua kuna mambo mazito, wasingeweza kuingia hivi hivi. Walikutana na majitu mapana. Maana yake ni kwamba lazima unapotaka kuingia sehemu ili uweze kuteka na kushinda, lazima uweze kuwa mjuzi wa kujua mahala hapo ya kwamba kuna mbinu gani ya kuingia kupigana. Nadhani unanielewa. Ikiwa kama Mkristo, kama hujajua mbinu za shetani, huu muda tulio nao lazima utatekwa. Haijalishi ni mchungaji, kama unajifanya unaelewa kila kitu, unajizima data, lazima shetani atakupiga tu.
Wanasema kwamba mtumishi wewe hubiri Yesu, hayo mambo Roho Mtakatifu atatusaidia.
Roho Mtakatifu mwenyewe anahitaji uzijue silaha za kumpiga shetani. Huwezi kumpiga shetani hivi hivi, lazima umjue, lazima umjue. Kwa jina la Yesu, jioni ya leo anza kumjua shetani ili uweze kumchakaza sawa sawa. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya. Sikiliza nikwambie, katika Ufunuo 17 na ule mstari wa kwanza, maandiko yanasemaje? Mtumishi wa Mungu nisome. Ufunuo 17 mstari wa kwanza. Changamka kidogo, muda umekimbia.
Ufunuo sura 17 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Akaja mmoja wa wale malaika saba
Akaja mmoja malaika saba,
mwenye vile vitasa saba,
alikuwa na vitasa saba, akazungumza nami, akazungumza, njoo huku
akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
nikakuonyeshe hukumu ya mwanamke kahaba mkuu.
aketie juu ya maji mengi,
Yeye anaketi juu ya maji mengi,
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
wafalme wa nchi wamezini naye.
nao wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake.
Maana yake viongozi wote wameshirikiana naye, amewalevya.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Akanipeleka katika roho, akanipeleka mpaka jangwani, nikamkuta mwanamke. Yule mwanamke hakuketi kwenye kiti, alikuwa juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
amejaa majina ya makufuru,
mwenye vichwa saba na pembe 10.
ana vichwa saba, pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Na yule mwanamke amevikwa kwa rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa nini?
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu, kwa dhahabu,
Kwa dhahabu. Rudia, amepambwa kwa nini?
kwa dhahabu,
Mwanamke yule amevikwa nguo za nini?
zambarau,
Za zambarau, na amepambwa kwa nini?
kwa dhahabu,
Kwa dhahabu.
na kito cha thamani,
Na alikuwa na kito cha nini?
cha thamani,
Thamani, sio dededede, thamani.
na lulu.
Na lulu
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
mkononi mwake alikuwa na kikombe cha dhahabu,
kilichojawa na machukizo
imejawa na machukizo
na machafu ya uasherati wake.
na machafu ya usherati wake,
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa
na kwenye uso wake, maana yake na jina limeandikwa kwa siri, limeandikwa kwa siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba.
la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Yeye ndiye amebeba machukizo ya ulimwengu.
Nikamwona yule mwanamke.
Acha hapo hapo, mtumishi wa Mungu, nisikilize. Nilikusomea juzi,
Kurudisha tena, utanielewa vizuri. Biblia inaeleza Yohana alikuwa kisiwa cha Patmo, akakutwa na malaika. Malaika anamwambia, njoo Yohana, nikakuonyeshe hukumu ya mwanamke. Mwanamke huyu hakuwa mwanamke mtakatifu, mwanamke huyu hakuwa mwanamke msafi, alikuwa ni mwanamke kahaba au mwanamke maraya. Biblia inaeleza Yohana akakubali, akaenda moja kwa moja. Mwanamke alipokuwa ameketi alimkuta jangwani. Jangwani pale yule mwanamke alikuwa amekalia mnyama, na yule mnyama alikuwa ni mwekundu sana. Biblia inasema yule mwanamke ni kahaba kwa namna ya kipekee, ni mama wa makahaba. Huyu mwanamke ana watoto wake, huyu mwanamke ana wajukuu wake aliyowazaa, ndiyo maana anaitwa mama wa makahaba. Biblia inaeleza ya kwamba mwanamke huyu ukitaka kumjua, zipo ishara Yohana aliziona kwake. Kabla hujamwongelesha hajakwambia yeye ni nani. Huyu mwanamke utamjua kwa namna ambapo anavyoonekana. Biblia inasema ya kwamba ukitaka kumjua, Yohana alimjua huyu mwanamke kwa kumtazama, ya kwamba huyu mwanamke hakai mchafu mchafu, huyu mwanamke sio wa kawaida, huyu mwanamke ni mwa kujipamba pamba, huyu mwanamke ni mrembo, anakaa na vitu vya samani. Huyu mwanamke ukimwangalia kichwa chake amejipamba, huyu mwanamke ukimwangalia kwenye mikono yake ana vitu vya thamani vya dhahabu, amevalia vitu vya dhahabu. Huyu mwanamke ukimwangalia kwenye macho yake ana kope za kujipamba pamba. Ukitaka kumjua huyu mwanamke, staili ya kumjua haraka haraka, hautahangaika. Yohana anasema alimkuta amepambwa, lakini anavaa nguo za gharama ili kukuvutia. Huyu mwanamke anavuta kwa macho, sio kawaida. Maana yake hiyo ndio sifa ya mwanamke kahaba. Sifa ya mwanamke kahaba ni kujipamba pamba, ni kubadilisha asili ya Mungu aliyomwekea mwanamke. Mungu anaweka akiba, anaweka vitu ambavyo sivyo Mungu alivitaka kwenye mwili wake. Sifa ya mwanamke kahaba, anavaa mavazi ya kuvuta wanaume wafanye zinaa. Sifa ya mwanamke kahaba, anatafuta perfume zinazovuta wanaume. Sifa ya mwanamke kahaba, havai nguo za kujistiri. Sifa ya mwanamke kahaba, anavaa nguo za kuvutia watu waanguke. Hiyo ndio sifa ya mwanamke kahaba. Yohana anasema kwamba akamkuta mwanamke, na mwanamke huyu alikuwa amepambwa, alikuwa amepambwa kwa dhahabu. Nisikilize, nilikwambia ya kwamba sifa ya kanisa Biblia inaita kama mwanamke, lakini anaposema mwanamke kahaba anamaanisha ni kanisa lililoasi, anamaanisha ni kanisa ambalo limemkataa Mungu. Linamkataa vipi? Limemkataa kwa mwenendo, limemkataa kwa tabia za Kristo. Kristo anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele, kuvalia mavazi kadha wa kadha. Na ndio maana Yohana anaonyeshwa kanisa ovu, tabia yake ni kujipamba pamba, tabia ya waumini wake ni kujipamba pamba. Wamemkataa Mungu alivyowaumba. Hiyo ndio maana ya kanisa kahaba. Nisikilize, maana yake mwanamke huyu ana watoto wake, na ndio maana ameitwa mama wa makahaba. Maana yake ana watoto na wajukuu, lakini hata watoto wake wenyewe ni wa kujipamba pamba. Ukitaka kuwajua watoto wake wamefuata mienendo ya mama yao, hata kama wametoka nje wanatembea, hautahangaika kuwajua. Utawaangalia mienendo yao, utajua hawa ni watoto wa kahaba, utajua hawa watoto wa malaya mkuu ambaye anatafuna dunia. Na huyu mwanamke ameteka wanaume wa viongozi wa ulimwengu, ameteka wakuu wa nchi, wameambatana naye. Biblia inasema viongozi wa nchi wamevutiwa naye kwa mavazi yake ya kikahaba, wameamua kumfuata maelfu na maelfu kwa sababu ya mavazi yake, kwa sababu ya kujiremba, kwa sababu ya kujipamba. Nisikilize mtu wa Mungu, ndivyo ilivyo leo. Nataka Nikwambie, kanisa la Mungu limemwasi Mungu. Hapa linazungumziwa kanisa la Mungu, linazungumziwa kanisa ambalo limemwasi Mungu. Ishara ya kutambua ya kwamba ni kanisa kahaba, utajua kwa mavazi, utajua kwa mwenendo wa nje. Yesu anasema kwamba imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Sasa utatambuaje huyu mtu ni mtoto wa yule kahaba? Utamtambua kwa mavazi yake. Nisikilize mtu wa Mungu, Yohana alionyeshwa ya kwamba kanisa hili litainuka kwa nyakati za mwisho, ambalo litateka dunia. Wengi wanadhani ya kwamba wamemwacha mwanamke huyo. Yapo makanisa ya EAGT yametoka ndani ya kanisa la huyu mwanamke kahaba. Ni kanisa lipo duniani, ni kanisa la Rumi. Kanisa la Kirumi hili ndio limezaa makanisa mengi. Wakati wa mafundisho yake lilipoanza kulazimisha EAGT inatoka mle, wanasema kana hatuwezi kukana mama kahaba. Ikaanzishwa EAGT. EAGT ilipoanza, ilianza na misingi mizuri ya Biblia, lakini ghafla wakarudia mafundisho ya mama yao kahaba. Na ndio maana EAGT yenyewe wapo wanawake waliofanana na mama yao, wanafanana na mama yao kahaba, wanajipamba kwa mavazi, wanajipamba kwa kusuka nywele, wanajipamba kwa mawigi, wanajipamba kwa kuweka shadow, wanajipamba kwa kope za bandia, wanajipamba kwa mahereni. Kwa jina la Yesu nasema na EAGT, lazima urudi kwenye msingi wa Bwana. Yesu anasema rejea. Yesu anasema njoo, uondoke kwa yule hukumu kahaba. Utahukumiwa na mwanamke yule kahaba ikiwa unajipamba pamba. Wewe umezaliwa na mama kahaba, lazima ukubali kuzaliwa upya. Roho Mtakatifu awe ndiyo mapambo yako. Yesu Kristo awe ndiyo mapambo yako. Usihangaike na mwili. Biblia inahitaji ujipambe kwa ndani, ambapo ndiko kuna utu usionekana. Mapambo ya watakatifu ni kumcha Bwana wanawake. Mapambo ya watakatifu ni kumjua Mungu na Roho Mtakatifu. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya.
Wanasema hivi, mimi ni mlokole, sitaki dini.
Wapo wanashambulia dini wakati wao wenyewe ni wagonjwa. Wenye wagonjwa wanatafuta wagonjwa, wakati mgonjwa huyo anahitaji asaidiwe dawa. EAGT sasa hivi inahitaji dawa, inahitaji kutibiwa, maana tayari imeugua, imeacha misingi, imefuata misingi ilikotoka ya mama yao kahaba malaya. Lazima jioni ya leo tutoke kwenye mafundisho ya kikahaba. Mafundisho ya kujipamba ni ya mwanamke kahaba. Bwana anakataa, anawaita wanawake wa EAGT, tusirejee kwa kahaba, maana tutahukumiwa. Twende kwa bikira safi, kanisa lisilokuwa na wamawaa, kanisa la bikira safi ambalo ukilitazama unaliona ni la kawaida sana. Haleluya!
Kanisa la Mungu utalijua halina majivuno. Ukikutana na watakatifu utawajua kwa mienendo yao. Ukikutana na watakatifu utawajua kwa kuvaa kwao. Ukikutana na watakatifu utajua kwa kusuka, kwa kuweka nywele zao vizuri. Hautaweza kuhangaika. Na hata yule mwanamke kahaba kutana naye hautapata shida kumwangalia. Angalia alivyovaa, angalia alivyoonekana. Yohana anasema akamkuta mwanamke. Yule mwanamke amekaa juu ya mnyama mwekundu sana. Lakini sifa ya yule mwanamke ya kwanza aliyoiona Yohana, kujipamba. Maana yake ni kujipamba.
Watu wanasema ya kwamba kanisa halina haja ya kuangalia.
Nataka nikwambie umedanganywa mama yangu, umeingia mkenge mama yangu. Wokovu unaanzia mwilini, wokovu unaanzia mwilini mpaka rohoni. Lazima wokovu udhihirishwe kwenye matendo ya nje, mavazi yako yamdhihirishe Yesu Kristo. Haleluya! Ongeza makofi na vigelegele.
Nataka nikwambie hivi, kama unasema Yesu anaangalia roho, haangalii mwili, ungekuwa unaacha mwili wako nje halafu unaingia kanisani na roho, unaweza?
Haiwezekani.
Na ndio maana unaamka asubuhi unaupaka mwili wako mafuta na unatafuta nguo zikustiri ndio uende kanisani. Sasa sikiliza, kama Mungu angekuwa anataka twende na roho, anataka twende na roho tu, tungekuwa tunaacha mili nyumbani, kwamba sasa mume wangu nishikie mwili wangu naenda kuabudu, lakini hiyo haiwezekani.
Na ndio maana nataka nikwambie, Yesu anaangalia mwili na roho, utakatifu mwili na roho. Yesu anaangalia mwili na roho. Na ndio maana anasema, hiyo ndio maana anaposema ninawatafuta watu katika nyakati za mwisho watakaoniabudu katika roho na nini? Roho na kweli. Sikiliza, roho na kweli. Roho ni ule ukiroho wako.
Watu hawaelewi hapa. Acha, nisikilize vizuri.
Watu hawaelewi. Yesu anamjibu yule mwanamke, anamwambia na watafuta watu watakaoniabudu katika roho.
Hamjanielewa? Haunielewi?
Kuna watu wapo hapa wanaabudu katika roho tu. Kuna watu wanasema
mimi niko katika roho, mimi ni wa kiroho.
Walokole leo,
mimi ni wa kiroho.
Wachungaji leo,
mimi ni wa kiroho, mimi sina dini.
Mimi ni wa kiroho. Swali, Yesu anasema mambo mawili, natafuta ndio watu watakaoabudu katika roho, lakini hakuishia hapo, natafuta watakaoniabudu katika roho na kweli.
Kweli ni nini? Kweli ni nini? Uelewi maana ya kweli? Kweli ni uthibitisho wa nje, matendo.
Roho hatuwezi kuona ndani, lakini nje hiyo ndio inathibitisha ukiroho wako. Yaani huo ukiroho wako unaweza ukawadanganya watu, lakini kweli kama ipo nje, nataka nikwambie wewe hauna Ukristo wowote unaokamilika. Nataka nikwambie ukiroho wako unathibitishwa na kweli ya nje. Mtu hujamwambia umeokoka, ataiona kweli na kuithibitisha iliyoko ndani yako. Mtu hujamwambia umeokoka, ataona kweli nje ulivyovaa. Matendo yako yataithibitisha kweli yako ya ndani. Tikisa jirani yako, mwambie usilale wewe mama, usilale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Wanawake wamekaa kiroho,
lakini ukimwangalia yeye ni wa kiroho. Sasa tunataka tuone ukiroho wako, tuudhibitishe sisi,
sio wewe unasema. Usiwe mwepesi kusema nimeokoka.
Unajua kanisani walokole kufuata mikumbo. Walokole siku hizi wana tabia kuigana, kufuata mkumbo. Mtu anaitwa kanisani, jitambulishe mgeni. Ndio wageni wametutembelea. Mimi naitwa Ibrahim, nampenda Yesu, nimeokoka.
Haina haja ya kuokoka. Unatutambulishaje umeokoka hujaokoka? Unajitambulisha hivyo? Acha tuseme wenyewe umeokoka, umeokoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Eti ni walokole bwana. Kuna vitu vinaingia havina hata mantiki kabisa, havina uzito. Jitambulishe.
Ninampenda Yesu, nimeokoka. Unampenda Yesu, thibitisha kwa matendo.
Kabla hujajitambulisha watajua huyo ameokoka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya.
Mama mchungaji, mama mwinjilisti, usilale. Huko nako kwenda ni muhimu sana hapa napokuambia usilale. Jana nilikuona unalala na leo nimekuona unalala. Halafu kwenye pointi muhimu kama hizi, ashindwe shetani aliye nyuma yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima wajue watu umeokoka bila kuongea. Sikiliza nirudie pointi hii. Petro alipokuwa Yesu wake amekamatwa, akakaa mahala fulani. Biblia inaeleza kwamba wakapita Mafarisayo. Walipopita Mafarisayo hawakuweza kumuuliza chochote, lakini kwa kupita hivi wakamwangalia alivyokaa, wakasema mbona hata kukaa kwake anafanana na nani? Anafanana na nani?
Na Yesu.
Ni mtu aliyeokoka. Wakasema wewe ndiye uko pamoja na Yesu.
Akasema hata mimi sio mimi, simjui. Lakini muonekano wake ulikuwa unaonyesha yeye ameokoka. Muonekano wake unaonyesha amempokea
Yesu. Anaonyesha yeye ni msafiri wa kwenda mbinguni. Hata kama alikana, wale Mafarisayo walisema umwache tu, wangemkamata tu, lakini ule muonekano wa Petro ulidhihirisha yeye ni mpakwa mafuta wa Bwana. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya, kama unanielewa.
Watu wanasema mimi sio wa dini, nimeshatoka kwenye dini. Wewe haujaokoka. Mimi sijaokoka. Halafu anayesema sijaokoka, ukimwangalia yeye mwenyewe ndio anahitaji msaada na tiba ya roho. Anamwambia ndugu yake wewe ni wa dini, yeye anasema mimi ni wa rohoni. Kisa ananena kwa lugha. Shamba la babu la katani, shamba la babu la katani, vandara vandara vandara. Hicho anajivunia hicho tu. Lokole wa leo mwambie unanena kwa lugha, unanena kwa lugha wewe. Unaona sasa, huna Roho Mtakatifu bado, hauna Mungu.
Mungu. Nataka nikwambie, imani bila matendo imekufa. Lazima uzidishe Ukristo wako kwa njia ya matendo. Tutajua Ukristo wako na ukiroho wako kwa njia ya matendo. Nje na hapo bado wewe uko kwenye imani ya yule mama kahaba, imani ya kujipamba pamba. Wanawake mupo, wanawake mupo, wangapi wanahitaji kwenda mbinguni? Weka makofi na vigelegele kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza. Huyu mwanamke ana watoto. Akisema watoto utawajua kwa njia hii. EAGT ana watoto wake sasa hivi. TAG kuna watoto wake sasa hivi. Ndio maana nikikwambia nazungumza na makanisa, msichukie.
Kabisa.
Haleluya.
Kabisa.
Tujue ukweli, acha kutafuta kwa unalisema kanisa langu. Mtu mjinga anatetea kanisa badala ya kutetea roho yake
na kukemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kabisa.
Wewe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Unatetea title.
Una akili wewe za kiroho? Una malaria wewe.
Unatetea title TAG, EAGT, Sabato, AIC, FPC, CKKT, C. Unatetea kanisa title. Tetea roho yako. Yesu anasema ililieni, ililieni nafsi zenu na mioyo yenu na watoto wenu. Hakutaka ulilie kitu kingine, peleleza roho yako kwa jina la Yesu jioni ya leo. Ongeza makofi na vigelegele.
Bwana tusaidie.
Amen.
Tuanze kutengeneza upya. Biblia inaposema anatafuta watakao muabudu katika roho na kweli, elewa anamaanisha matendo bila imani imefanyaje?
Kufa.
Hiyo ndiyo maana ya watu watakaoabudu katika roho na nini? Na kweli.
Kweli.
Roho ni ule undani wako, kweli ni ile nje yako, ndio inakamilisha kweli iliyomo ndani yako, inakamilisha kweli ya ndani yako. Kama unayo kweli, wewe nena shandalaizi unavyoweza, zero. Sasa naanza kukupiga sasa, nisikilize vizuri, kaa vizuri, kaa, mwambie jirani yako kaa vizuri, mtumishi anatuambia ukweli sasa.
Uli. Kaa vizuri, mtumishi anakuambia ukweli sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama mnataka kwenda mbinguni, pigia Yesu makofi na vigelegele. Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 2, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9 mpaka 10. Biblia inasemaje?
Timotheo wa kwanza
2 mstari wa 9 mpaka 10. Hangaika, changamka.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Inasemaje?
Samahani kidogo.
Inasema
Timotheo wa kwanza 2:9 mpaka 10 inasema kwamba vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya nini, watu wa Mungu?
Kujistiri.
Hawajasikia. Rudia.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Vivyo hivyo wanawake wa Kasulu. Weka kituo. Watu hawa ni wagumu wa mioyo ya kusikia. Ndio maana Biblia inasema wana masikio lakini hawasikii.
kabisa.
Kwa ndio maana narudisha mara mbili mbili ili masikio yao yaliyofungwa na giza wasikie. Weka kituo moja moja. Wanawake unaiweka kituo, inaingia taratibu. Sawa? Twende mtumishi wa Bwana.
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo wanaume, wanaume ni wakina nani?
wanawake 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 wanawake
Wanawake tusimame. Hao ndio wanawake. Hao ndio wanawake. Sikilizeni. Hapa Mungu alitenganisha. Hakuwa anasema na wanaume. Msianze kupigana kanisani, ni wanawake mliambiwa. Na mimi sio mimi nayesema, wala sio mchungaji, ni neno la nani? Ndio maana halikuhusisha wanaume. Linasema na wana. Sasa nyinyi si mnajiitaga jeshi kubwa? Kifikaga hapo mnaongeaga spidi sana, sisi ni jeshi kubwa. Sasa kumbe jeshi kubwa mnatupeleka kuzimu bwana. Sasa sikilizeni ili kusudi mtupeleke vizuri mbinguni. Sasa hili neno linawahusu nyinyi. Msianze kugombana na wachungaji wenu. Neno hajasema mchungaji, inasema kutoka kwa nani?
kwenye Biblia.
Hebu kaa vizuri, sikilize, ingie vizuri. Kaa. Biblia inasemaje mtumishi?
Vivyo hivyo
Anasema vivyo hivyo wanawake
wanawake na wajipambe
na mjipambe
kwa mavazi ya kujisitiri
mavazi ya kujistiri
pamoja na adabu nzuri
pamoja na adabu nzuri
na moyo wa kiasi,
na moyo wa nini?
wa kiasi, wa kiasi.
Wa nini? Sasa hivi wanawake mnatuvaliaje? Mnajistiri au mnamwaga rasi? Kwaya nawauliza, mnajistiri au mnamwaga rasi?
Wanamwaga razi.
Nasema kwa jina la Yesu, neno la Bwana linasema wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Lazima mwanamke uliyeokoka, lazima ufuate desturi za watakatifu ili watu wajue umeokoka. Hakuna haja ya kukaa na masuruali. Suruali ni ya mwanaume, haijawahi kutokea suruali ya mwanamke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lazima uvae, uvae, lazima uvae.
Sketi na ikustiri, sio zile zinazobana makalio. Anasema ikustiri, ifiche maumbile yako. Hata kama ni sketi, lazima iweze kuficha maumbile yako. Maana yake hahitaji. Yesu anasema hakuna haja ya kukaza maumbile yako. Mungu anasema hivi, usionyeshe maumbo yako, maumbo yako muonyeshe mme wako chumbani. Anahitaji Yesu tuweze kujistiri ili tusiwashiane tamaa. Kwa jina la Yesu, eleweka kwa jina la Yesu. Okoka. Haleluya. Kama una shida ya kuonyesha maumbile yako, msubiri mme wako chumbani. Ukiwa kama Mkristo, subiria mme wako kule. Hata ukivaa nguo ya ndani, shauri yako na mme wako, lakini ukitoka nje, Yesu anahitaji umdhihirishe. Unahitaji udhihirisho wa imani yako, maana wewe ni nuru inayoangaza kwa watu wote. Unasoma na watu wote, wewe ni barua, lazima umwakilishe Yesu. Achana na mambo ya kuvaa vipedo, achana na mambo ya kuvaa vimini. Eti ni mlokole lakini umevaa nguo iko chini, mapaja yako yanaonekana. Nani anataka mapaja hayo ya kuku? Anahitaji mapaja hayo ya kuku ni mme wako. Lazima mtu uliyeokoka, lazima ufiche maumbile yako. Nenda kanisani umesitiri mwili wako, nenda kwenye ibada umesitiri mwili wako. Hakuna atakaye kutamani, na jina la Bwana litainuliwa. Haleluya! Wanawake, nataka nikwambie dunia imeharibika kwa sababu makanisa yamechanganyikiwa. Wachungaji wanapona hivyo, wanaona sasa mioyoni eti ndivyo mwanamke anavaa hivyo, eti ndivyo anafaa kujipamba. Nisikilize we mchungaji unayesema Mungu angalie mavazi, nasema nikwambie, umelaaniwa mchungaji, umechanganyikiwa kuliko shetani wako. Nataka nikwambie neno la Mungu toka miaka ya kale, toka agano la kale, Yesu anahangaika na wanawake, anahangaika na wanawake. Hujanielewa. Nisomee Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 ili nikuonyeshe hili andiko. Kuanzia kipindi cha agano la kale, mbingu zinapigana na mwanamke juu ya suruali. Sikiliza, unadhani ni agano jipya tu? Kuanzia mwanzo Mungu anadili na kanisa lake juu ya mavazi. Ni saikolojia ya Mungu, hahitaji uzinifu uanzie kwenye macho. Anajua maudhaifu wa mwanaume unaanzia kwenye macho, ndivyo alivyoumbwa, na ndio maana Mungu akaona maelfu na maelfu wanadumbukia, wanaume wamewatamanisha maumbile yao. Ninasema kwa jina la Yesu, kanisa la leo lazima urejee kwenye neno la Bwana, lazima urudi kwenye injili ya Bwana katika jina la Yesu. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Toka mwanzo Mungu anashughulika toka agano la kale.
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Unaweza ukaniambia
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5.
linasemaje?
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
Weka breki. Weka. Hilo ni agano la kale au agano jipya?
La kale.
Sikia. Kesho nitakwambia vizuri. Hii roho ilianzia wapi? Ilianzia kwa nani? Kujipamba ilianzia wapi? Muda hautoshi, nitakwambia mtu wa Mungu. Kama umeokoka kweli kweli, lazima ukubali kutembea katika njia hii. Na kama hutakubali kufanya haya, yani wewe jehanamu inakuhusu. Soma mtumishi wa Mungu, inasemaje Biblia?
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5.
Inasemaje?
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo nani?
Mwanamume.
Nakuuliza, hiyo suruali ni ya mwanamke? Nakuuliza wewe unayesema suruali ni ya mwanaume, na ngoja nikwambie, Biblia inaambia, sina muda. Biblia inasema suruali ni ya mwanaume. Mtu mmoja mbisha ananiambia, iliandikwa wapi suruali ni ya mwanaume? Nikamfunulia andiko.
Hatuna muda wa kuyachimba maandiko. Ipo inasema suruali ni ya mwanaume. Kama unatafuta uthibitisho, kesho nitakwambia, nitakupa andiko. Tena maandiko zaidi ya 20. Sio moja.
Hata hapa chini kidogo inaendelea inasema hivyo.
Ngoja kwanza, tulia. Bado hapo kuna kitu. Kesho nitakupa maandiko karibu 20 ya kwamba suruali ni ya mwana na sketi ni ya nani?
Mwanamke.
Full stop. Sasa mimi nakuuliza wewe unayevaa suruali, wewe mwanamke, huioni Biblia hapo unasema wewe ni Mkristo. Hivi unasoma unasomewa? Wewe huo Ukristo ni wa kwako ama ni wa Yesu Kristo? Na ndio maana nikwambie, ni bora urudi kwenye dini ya mama yako kahaba, halafu acha kumtukana mama yako wakati wewe amekuzaa na umeendelea na maisha yake.
Kwa jina la Yesu funguliwe katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Biblia inasemaje, mtumishi wa Bwana?
Naendelea.
Inasema
Wala mwanamume
Wala mwanamume
asivae mavazi ya mwanamke.
asivae mavazi ya nani?
Mwanamke.
na wanaume sasa hivi wanavaa sketi. Ninazo hapa shule. Yaani sasa hivi kuna mavazi shetani. Unajua yote haya ni mipango ya shetani. Shetani ameanzisha vazi. Linaanza suruali, alafu linakuja sketi, na linakuja nani hapa. Na wanavaa wanasema fashion. Ngoja nikwambie, ukizungumza fashion, lile neno fashion usilitamke hivyo. Ni kitengo cha shetani, Freemason. Neno fashion limeanzishwa na shetani, ni kitengo kamili cha shetani, Freemason, na ndio kitengo kinachozalisha aina ya mavazi mbalimbali. Hayo mavazi unayoyaona yanalipuka hayakuwepo. Shetani ameprogram, ameunda mavazi ambayo yatakayomfanya Mungu na mwanadamu wakosane. Na ndio maana unaona mavazi mitindo mbalimbali, na ndio maana Mungu anasema wala msifuatishe mienendo na mitindo ya ulimwengu huu. Sasa mitindo ni hizo fashion. Ikitoka hii unalo, ukitoka hili unalo, ukitoka huku unalo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakina mama msiposema amina nitatamka mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmenuna? Tuendelee au niishie hapa? Maana wengine wamenuna hapo, nasema siji hili kanisa, usije. Tushakwambia nenda, hatutaki wauni humu. Mchungaji wangu mwenyewe anataka watu waliookoka. Haleluya, haleluya. Mimi nimemfurahia mchungaji huyu, nimeambiwa kumbe yeye ni moto toka muda mrefu, halafu mwenyewe alikuwa ajui kwamba anachokifanya kiko sawa.
Hebu mchapie Yesu makofi kwa ajili ya baba yetu.
Mungu ana watu kila sehemu, iwe vijijini, ni wapo watasujudu wengi, lakini wapo watakaosema bado jina la Bwana litainuliwa.
Amen.
Mwanamke, kijana, rejea katika njia ya Ukristo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, Petro wa kwanza 3 mstari wa 2. Petro wa kwanza 3 mstari wa 2 mpaka 4.
Petro wa kwanza
3
mstari wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
inasemaje?
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu Kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao, pasipo lile neno, wakiutazama mwendo wenu safi na wa hofu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Mstari wa 3. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nini?
Kwa nje.
Bali
yaani kusuka nywele,
kuweka mangoringori kichwani, kuvalia maheleni, kuvalia mavazi makubwa,
na kujitia dhahabu, na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana.
Anasema maana yake, bali anasema za conclusion kwamba lakini kinachohitajika kwenu watakatifu wanawake, katika hayo niliyoyazuia, kunahitajika kuwe utu wa moyoni, ujaze Roho wa Bwana wa kweli. Huko ndicho kujipamba kwa mtakatifu. Weka makofi mwanamke, unanielewa?
Swali linakuja. Kwa hiyo mtumishi tusisuke. Usisuke. Imesema Biblia usisuke. Muulize jirani yako, umesuka hujasuka? Hebu toa kitambaa. Hebu mwambie jirani yako, hebu toa kitambaa usituzuge hapo. Unajifanya hujasuka wakati umesuka.
Biblia inasema kujipamba kwenu kusio kwa kusuka nini?
Haya, kwa nini unasuka? Kwa hiyo umemvimbia Mungu eti. Ndio wanawake ni washoka kwa Mungu, anamwambia oya, sikiliza Mungu usinizingue. Kusuka na suka afu na kuita Yesu ni Bwana.
Nasema funguliwa jioni ya leo mwanamke, uokolewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Weka makofi na vigelegele kama uko tayari kwenda mbinguni. Haleluya.
Yaani wanawake ni roho. Mwanamke amekamatwa na roho anakuambia, jamani nitaondokaje sasa nje bila kusuka? Hivyo hivyo ulivyoumbwa Bwana
anasema unapendeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakristo tunafanya kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya watu. Lazima ukiokoka fanya kwa ajili ya Bwana, haufanyi kwa ajili ya mwanadamu mwingine. Tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana na uzima wa milele. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya.
Tunafanya kwa ajili ya watu, tunafanya kwa ajili ya nani? Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu hakukusuka wewe, ulitoka tumboni umesukwa. Ulikuwa na kiwaraza kama cha kwangu hapa. Haya hayo mamsuko ulitoka nayo. Sasa
okolewa kwa jina la Yesu jioni ya leo. Weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Anasema sio kwa kuvalia dhahabu. Dhahabu ni nini, wana wa Mungu?
Anasema mtumishi, ina maana na kaheleni.
Ndio, kwani wewe ulipozaliwa tumboni mwa mama yako ulikuwa umetobolewa sikio wewe? Ulitoka tokaje? Na kuuliza we mwanamke, ulitoka umetobolewa sikio? Kwa hiyo Mungu mjinga eh? Aliona umekamilika. Biblia inasema mwanadamu ameumbwa kwa namna ya ajabu, anapendeza na kuvutia. Nataka nikwambie mwanamke aliyeokoka, hata kama ni mweusi mweusi, Biblia inasema ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Baki na weusi wako, lazima ubaki na weusi wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baki na masikio yako hayo hayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haina haja ya kumkosoa Mungu. Haleluya.
Ambia sasa mtumishi, na kaheleni.
Na kaheleni Mungu hataki. Hiyo ni miungu, hiyo ni milango ya mapepo. Nataka nikwambie, ukimwangalia na ukimwangalia mwanamke anashandalaizi, amening'iniza heleni na sikio la paka. Mwambie wewe shetani, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Kanuni Ya kumjua mtu hajaokoka asikutishe kunena mama. Nimekuambia wewe, angalia hivi Biblia, mchambue kwa Biblia, chambua kama mpira au chambua kama karanga. Saidi anasema mchukue kwanza, umwangalie, angalia kichwa chake, ana wigi hana? Angalia hereni anayo, anayo. Mwambie wewe shetani, hapa unanena hapa, mwambie ushinde kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa mwambie jirani yako, jipime upya imani yako. Mwambie mwanangu, wewe mwambie mwanangu una mapepo mwanangu. Mwambie una mapepo mwanangu yanayonena kwa lugha. Sasa hebu angalia kanisa lina mapepo, alafu anasema tuna watu wanaenda mbinguni. Yaani watu wananikasirikia, ila nakwambia Roho Mtakatifu anaongea hapa. Mungu hawezi kupingana, anakataza kitu afu akushushie Roho Mtakatifu unene ndani. No, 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 no. Never, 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 never. Never. Hapana, kesho nitakataa. Shanda rahisi, lakini wewe unaenda jehanamu mama yangu. Haleluya. Mwambie jirani yako, mwanangu tumevamiwa. Yaani nakwambia hivi, we mwangalie tu anayenena kwa lugha jirani yako. Anasema sio kwa kuvalia dhahabu. Dhahabu ni nini? Ni mikufu. Eti nina kamkufu. Kamkufu. Sikiliza, milango ya mapepo hiyo. Mungu anasema tupa kule ili Roho Mtakatifu aingie. Akishuka Roho Mtakatifu hata kunenesha tu, hata kuonyesha hata mambo yako ya kesho. Huyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Hauwezi kuwa masikini kwa jina la Yesu. Na ndio maana nataka nikwambie, mtu aliyeokoka aliye na Roho wa Bwana hawezi kuwa masikini akikaa sawa sawa. Haleluya, haleluya.
Mwanamke aliyeokoka ni shujaa wa mafanikio. We mwanamke unakalia hapa umepauka na unasema mlokole. Kwa nini vimezuia hivyo vimiungu? Roho Mtakatifu hayupo, anayenena ni pepo, ni shetani. Mafanikio yako hayaendi. Umehangaika na vimiungu vipo ambavyo Mungu toka Agano la Kale anahangaika. Musa anamwambia Kutoka 35. Kutoka 35 ukisoma pale mstari sijui wa 5 sijui wa 3. Ukisoma pale anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wana shingo ngumu, wavue vyombo vya uzuri waviweke pembeni. Vyombo vya uzuri ni nini? Ni madhahabu, maheleni, matakataka, mabangili. Yote hayo ni mamiungu ya Misri yalikuwepo huko. Walikuwa hawawezi kumwabudu Mungu wa Misri pasipo kuvaa hivyo kwenye ibada zao. Mungu anawaambia no, nitawaweka nijapokuwa nimewaambia nitawapeleka Kanani. Ndio maana wana wa Israeli wakakaa jangwani miaka 40 hawajafika Kanani. Kwa nini? Mungu anataka kutengeneza watakatifu na wenyewe wamekatalia miungu ya Misri, wanaondoka nayo. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wavue vyombo vya uzuri ili nijue cha kuwafanya, maana wana shingo ngumu. Walikatalia hiyo miungu, ndio maana wakakaa miaka 40.
Mwambie jirani yako umechukia. Kama hajachukia mwambie piga makofi kwa Yesu. Na wachungaji kutoka kuzimu. Mwanamke ni urembo.
Imeandikwa wapi mwanamke urembo?
Haipo.
Maneno na propaganda za wachungaji wa leo, wanataka sadaka na matumbo yao yajae. Nasema kwa jina la Yesu, akitokea mchungaji anafundisha mwanamke ni mapambo, kamkamate, mtengue ngwala, anguke chini. Sikiliza, huyo ni shetani amevamia kanisa, afu utamwangalia mara mbili mbili. Mkamate, mtoe nje kabisa, mwambie baba, safari njema, mchia hiyo.
Tuletea shetani kinakalia, kimekosa mafundisho. Mwanamke ni maleo, urembo, kujipamba, ujipambe. Hajasema tu, anasema. Alafu wengine wananong'oneza, wanasema alikuwa anamaanisha kwamba usijipambe sana sana. Yaani kanamsahihisha Paulo, kanajifanya kenyewe kanajua Roho Mtakatifu. Anasema hapa anamaanisha, alimaanisha kwamba kwa nje ujipambe kidogo, alafu rohoni ndio sawa. Hiyo ndio maana ya Paulo. Nikamwambia we mjinga, wewe mjinga, unasahihishaje Biblia? Neno la Mungu linasema ole wake anayeongeza au anayepunguza. Kwa jina la Yesu usije ukasahihisha Biblia. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kanisa lijitenge na dunia, lazima lidhibitike kwa mwenendo wote. Mtu akiangalia nywele anasema huyu ni msafiri wa kwenda mbinguni. Akiangalia makucha anasema ni msafiri wa kwenda mbinguni. Akiangalia mavazi anasema ni msafiri wa kwenda. Hata wanawake na wanaume, wanaume ambao wameoa wanawake ambao wanaijua Biblia hawana stress. Wanawake waliooa wanawake ambao wamekubaliana na mafundisho ya yule mwanamke kahaba wana stress wanaume bara. Maana kanamwambia baba fulani, usiponinunulia ile heleni usiniguse. Mwanaume ataondoka hapo anawaza kwenda kubeba kokoto mpaka apate hela ya kununua heleni, na heleni zenyewe 30,000. Akija bila hiyo hela, kila mtu mzungu wa nne, geukia huku na wewe geukia huku, usiniguse mpaka hela ya heleni. Nasema mwanamke aliyeokoka asitese mke wa mume wake kwa jina la Yesu Kristo. Mwanamke aliyeokoka anakuwa msafi, hata mafuta ya shilingi 300 anasema utukufu kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikiliza, tunaenda kumalizia somo letu, ni kubwa, ni refu. Isaya 3 mstari wa 16. Isaya 3 mstari wa 16
Isaya 3 mstari wa 16 inasema kwamba Bwana akasema tena,
inasema Mungu akasema tena,
kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi
binti za Sayuni, maana yake ni kanisa lake,
na kuenenda na shingo zilizonyoshwa
wenende na shingo zilizonyoshwa,
na macho ya kutamani.
macho ya kutamani. Unajua macho ya kutamani ni nini? Ngoja nikwambie hapa, mwanamke niangalie. Na macho ya kutamani wanawake nyinyi, Ni wanja. Hayo ndio macho ya kutamani. Mwanamke, hebu mwangalie jirani yako, amepaka wanja, amepaka nini? Na sasa hivi watu wamepika mbali mpaka kope za bandia, Akitazama hivi kama unatazama na lingorongoro. Halafu mwimbaji wa nyimbo za Injili, Yesu uko mbele zako Baba mbinguni. Mashetani hao. Ukiona hiyo mchungaji, ukimwona mwanamke wa hivyo usihangaike kuuliza maswali mara mbili, hatubembelezani, wataambukizwa wengine. Weka nje, mwambie mama nenda kule, kabudu kule. Huku tunaingia patakatifu papatakatifu, tunamwabudu Mungu wa mbinguni. Haleluya! Ni hatari. Rudia hilo andiko mteule wa Bwana. Leo tutachelewa na leo tutaomba tu, si ndio wapendwa? Ili uondoke na ukombozi wa neno. Haleluya! Wangapi wanasema tufanye hivyo? Weka makofi na vigelegele.
Isaya sura 3 mstari wa 16.
Ngoja nikwambie, unajua kwa nini nafanya hivyo? Hapa ndipo penye ugonjwa wa kanisa la leo. Hapa. Na watu watakwambia niko na shandaraizi. Nimekwambia hivi, nenda kaliangalia kanisa lako mchungaji, je, limevawa na Roho Mtakatifu? Alafu ndio utajua kwamba unachunga wahuni wamo ndani. Wahuni. Uanze upya kufundisha tena, karibia kemea. Kesho nitakwambia kitu kingine hapa kizito, ujue shetani anachokifanya. Soma mtumishi.
Bwana akasema tena,
Mungu akasema tena,
kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi,
kwa sababu HT na TAG wana shingo ngumu, KT na AIC na wote wana shingo ngumu.
Na kuenenda na shingo zilizonyoshwa.
Shingo zilizonyoshwa, unajua nini? Tulia kidogo hapa. Mikufu. Shingo ngumu na shingo zilizonyoshwa nini? Kama za twiga wameweka nini? Mikufu. Mwangalie jirani yako kwenye kifua, ana mkufu au ana kitu gani? Wameweka pembeni, eh? Wameweka kwenye mkoba. Katupe kabisa au leta tuchome hapa. Tumishi, soma. Soma.
Na macho ya kutamani,
Macho ya kutamani nimekwambia wanja. Ehe.
wakienenda kwa hatua za madaha.
Weka hapo kituo. Hatua za madaha unazijua wewe?
Hapana.
Huzijui?
Ndio.
Hebu ngoja nikwambie. Wanawake waimbaji mpo? Mnaenda na wakati, eh? Viatu vya skonkonko. Hivyo ndio mwendo wa madaha. Funguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya, haleluya. Hauwezi kwenda mwendo wa madaha haujavaa viatu.